Furaha sana. Nimeteseka miaka 6, nimenyanyasika, nimetukanwa, nimedhalilishwa, mambo yote nimeyapitia. Watoto wameishi kwa shida, wanaumwa, wamekosa elimu kwa wakati. Kwa hiyo naishukuru kusema la kweli serikali ya Mama Samia.
Maana ukitaka kujua una ndugu nchi hii, subiri ufe. Na ukitaka kujua huna ndugu, uumwe au upate matatizo. Leo bwana, una mke wako nyumbani pale, kuna ndugu zako hawatembei, hawaji pale, hawafiki, hawajui majina ya watoto wako. Subiri ufe, ndio msiba utaanza kuhamishwa kwenye nyumba. Utaanza nyumba hii, tena nyumba hii, msiba tena nyumba hii, na ndio siku atajua mke wako kama alikuwa umemuoa kweli au kumuoa kweli. Na mzigo wa kwanza unaompa mke, kamuua mme wake. Yaani ndio picha linaanza. Nyie watu wa Arusha, mimi mtu wa mjini Dar es Salaam. Yaani kwanza unataka kumtoa mke, la kwanza unampia kwanza kamuua mme wake. Ukisema kamuua mme wake, hata jamii wakuja msibani pale wanaanza kusema ah, yule mwanamke ana roho mbaya sana. Alafu goma la pili, na kesho naambia wanawake mkifiwa na ume zenu msilie, ndio kashakufa. Goma la pili wanataka ulie sana, na usipolia utabaki tena umemuua mme wako. Wanakutafutia kona moja, wanakuweka, wanakufunika. Wanaita sasa mambo ya imani, sasa dini inarudi haraka sana baada ya kufa. Lakini ushamweka mtu kizuka, manake akae msibani, akae eda. Huo muda ndio watu wanatumia kudhulumu wenzao. Sasa yule mwenye nyumba mwenzako, ulikuwa sasa unamfahamu mume wake huyu. Aliugua, huyu mama na watoto wake wakaenda India kumtibia, akafariki India. Huyu akaja, alivyokuja kuumwa aliguza peke yake. India alienda peke yake na watoto wake. Gharama za matibabu alilipa yeye kwa savings zake na mume wake. Alivyofariki ndugu wakaja. Na ndugu ni kina nani? Wale sasa wengine. Kwa maana ya upande sasa wa huyu kaka mwingine, yule ambaye alimwachia binti yake. Walivyompokea uwanja wa ndege pale Dar es Salaam, cha kwanza huyu Kizuka. Sheikh, unafahamu maneno hayo? Kizuka akamchukua pale Dar es Salaam, hawana makazi, wanakaa Arusha. Wakamtia hoteli la Mada. Akamwambia kaa hapa Kizuka, sisi tuendelee na mambo ya kupokea mwili kesho yake. Wakapokea mwili, mengine ni mambo ya ajabu, ndio mambo ya kumuua mme wako, lazima mfanye postmortem, mgundue na kufanya postmortem. Mimi mwenyewe nimeandika kwenye wosia wangu, nikifa ndio nishakufa. Hata kufanya postmortem inakusaidia nini? Maana ile ufanye postmortem lazima uchanwe chanwe, ufunguliwe funguliwe ili kutafuta hicho unataka kutafuta. Walivyomaliza sasa limeanza mgogoro wa mirathi. Praise, karatasi zangu ziko wapi? Mirathi ilifunguliwa na ilifunguliwa mirathi ya huyu baba mwenye mke huyu na watoto wake wawili. Imefunguliwa na kama vile mjukuu wake, kwa sababu huyu mama ambaye anakupangisha hapa ni binti wa yule kaka yake na marehemu. Yule binti ana mtoto, yule mjukuu sasa ndo anataka kuwa msimamizi wa mirathi ya babu yake mdogo. Sio kama mnanielewa eh? Lakini mahakama zetu zinatenda haki, zikasema hapana, zikamteua yeye, zikamteua na huyu mama. Sawa sawa. Toka kipindi hicho huyu mama atoa msimamizi wa mirathi, yule mjukuu anapambana, anapambana kuanzia mahakama ya ngazi ya wilaya kutaka huyu atolewe, na maombi yake anataka uteuzi wa huyu Mariam Yahya Hussein kama co-administrator of the estate of the deceased to be revoked, atolewe. Anataka the order of the court of the first instance, primary court ambayo ilimteua, recognizing the respondent children to wit Lujen Idarius and Liza Mariam Idarius as heirs of the estate of the deceased be set aside. Anataka watoto huyu mama ambao sasa ni wajukuu wenzake kwa babu mdogo watolewe kwenye kurithi. Na hoja yake ni nyingine, ukishafariki mzee, wanasema ndugu zako wala watoto wako sio wa kwako. Yaani sasa hivi unaishi una mke na watoto au mzee una? Ndugu zako wanawaona. Sasa wewe ukishakufa, na nakwambia maneno kwa sababu sio tutakufa. Kuna mtu atakufa hapa? Ndugu zako wanataka kwanza yule mwanamke kakuua, pili wale watoto sio wa kwako. Kama sio wa kwako si ungewakana mwenyewe? Wewe si uko hai? Anataka the order of the court of the first instance, primary court, recognizing the respondent Mariam Yahya Hussein ambaye ni huyu mke wa marehemu as among the heirs of the deceased be set aside.
Yaani naye atolewe kwenye mirathi, asiwe mrithi, asiwe msimamizi, na wale watoto wasiwe warithi. Kwa lugha nyingine atafuta dhuluma. Lakini ndio maana nasema, na mimi niombe sana Watanzania wenzangu. Kwanza hii nchi ni ya Watanzania, hiyo mjue. Hii nchi ni ya nani? Tanzania. Yaani ndio Watanzania. Yaani nchi inatangulia Mungu, wanakuja Watanzania. Lakini Watanzania sababu tuko wengi, mkaandika katiba. Ile katiba ndo mkasema kwenye ibara ya 8 tunampa Daktari Samia Suluhu Hassan atuendeshe nchi yetu. Naye Dr. Samia kwa sababu ana kazi nyingi akanikasimia kusimamia sekta ya ardhi. Lakini ambacho nakiona akina sie ambayo nyinyi mmetukasimia, tunafika wakati kwa sababu tu mimi ni waziri wa ardhi, nataka kila ninachokifanya mimi kiwe sahihi na nyinyi wote hamna haki ya kusema. Ndio ambacho nakiona kwenye mahakama. Kwa mfano shauri hili, mahakama ya wilaya imetupilia mbali hiyo rufaa, mahakama kuu imetupilia mbali, sasa hivi kaenda mahakama ya rufaa na kwenye ilitupilia mbali, wameomba tena leave nyingine ya kuapili. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila kitu alichokifanya binadamu huyu alioumbwa na nyama kiko sahihi. Haiwezekani. Sisi ni binadamu. Hata wewe hapa unasema unakata kioo kinakuwa kitoshi kwenye dirisha. Si hasara tayari. Saa nyingine anafanya kijana wako, saa nyingine unafanya wewe mwenyewe. Kwa mimi nataka kukisema nje ya hili ni kwamba lazima tuteze taifa ambalo tuko tayari kusemana na kuambiana ukweli. Mahakama ikifanya vizuri tunasema imefanya vizuri, mahakama ikifanya vibaya tunasema imefanya vibaya.